Amezindua hiyo mambo ya housing huko Mukuru kwa Reuben, which is a very good thing to us as members of Bunge la Mwananchi, na tunafaa kupatiana credit mahali credit inafaa.
Ilikuwa na Gaucho.
Na mimi hapa nilisema hata shetani akikuja support malilio ya wananchi tutamsupport bila kuangalia nyuma. Ukweli uongo? Ameemphasize na hiyo article 43 ya rights to housing. Lakini swali yenye najiuliza ni wale watu wenye tuliona wakiandikwa ni genuine ama sio genuine?
Hapo ndio shida iko.
Number 2, kama President William Samoei Ruto ako genuine na hii mambo ya housing, angechukua hao watu wa Mukuru kwa Reuben awaambie hizi ndizo nyumba, kila mtu aingie kwa nyumba ya, alafu achukue maofisa awaambie kila mtu mwenye ako kwa nyumba ndio ukimwandika, ukimwambia hiyo ndio nyumba yako, leta vitu kesho ukae hapo ndani,
Yes. Yes. Tulikuwa tunasema hivyo. Yes.
Kaa hapo ndani.
kae hapo ndani.
Una condition. Una condition.
Lakini penye tulisikia watu wa Ngara wakilia kuwa Waria ndio wamechukua hizo nyumba.
Lakini iko. Obvious. Exactly.
Sitaki kusema ile tribe yenye imechukua hizo za Embakasi, lakini Thursday tutaisa, Thursday tutaisa.
Kaisema.
Sudanese.
Kaisema.
Siasa ya adakadabra ndio tunataka tumalize kwa hii nchi.
Sudanese.
Na mimi na shida ni kuambia hivi, vyenye wazazi wetu walikuwa wanaruliwa kwa sababu hawakusoma, hauwezi turuli hivyo kwa sababu sisi tumesoma. Tunaweza add one on one na tuone kitu yenye ipo ama kitu yenye haipo. So hizi mchezo kidogo kidogo tucheze, lakini tucheze tukijua watu wenye unadili nao wamesoma.
Canada.
Pia tumeona mwenzetu Natembeya akisumbuliwa, ukweli urongo?
Rasmi.
Na nataka kuwakumbusha kitu kimoja wanabunge. Sasa zenye hao wanaume walitaka kuimpeach nani Waititu, kitu ya kwanza walimpeleka kotini, koti ikamsimamisha kuingia kwa ofisi 60 days, then kitu yenye ilifuata ilikuwa motion ya impeachment. Tunaweza kumbuka sasa zenye walikuwa wanataka kuimpeach Sonko, walimpeleka kotini, koti ikamsimamisha kuingia kotini kwa ofisi within 30 days. After koti kumsimamisha ndio tukaona tena motion ya impeachment. Isiwe pia Natembeya government inataka awe akipigia makelele huko nje na hawezi simama, kwa sababu tumeona trail ya serikali ya venye huwa wanafanya. Lakini pia naambia koti wasimame gangari. They are the last hope of this nation. Wasikubali kuyumbayumba, wasimame na ukweli ndio Kenya iweze kupona. Sisi wanabunge tukijiita opposition iko sawa, lakini kuna jamaa wetu mwingine pale Central anajiita opposition pia. Ukweli urongo? Tuliona juzi, ni jana ama ni juzi, akisema alikuwa anataka kuwekewa dawa ya kufanya nini?
Onyoro.
Wanabunge hoya, alikuwa anataka kuwekewa dawa ya kufanya nini?
Poa.
Hapana, ya kumpunguza akili.
Aja.
Turudieni, alikuwa anataka kuwekewa dawa ya kufanya nini?
Punguza akili.
Ya kumpunguza nini?
Akili.
Huyo jamaa venye huwa na reason anaweza kuwa dawa ya kupunguza akili kweli? Tuongeni tu kweli ya Mungu. Huyo jamaa kulingana venye huwa na reason, tunamjua sisi wote. Mimi sijasema jina ya mtu, lakini tunamjua huyo jamaa venye huwa na reason. Hata kama wewe ndio serikali Hagai, unaweza wekea mtu kama huyo jamaa dawa ya already akili yako iko kwa level yenye inafaa. Wana bunge hoya, tupo ama hatupo?
Oya.
Leo mimi nilikuwa tunakuja kuwasalamia tukipiga piga ngumzo, na pia ni kusikiza debate zenyu, ndio saa zenye tunasonga mbele kama hii nchi, tusonge mbele pamoja. Nataka kuambieni hivi, kuna watu wengi sana wanakerwa na hizi siasa zenye zimeanza hii bunge, sijui siasa za one term, sijui siasa za two term, sijui election ni mwezi wa 8, wengine wanasema Disemba, wengine sijui wanasema nini. Sisi ndio tuko kwa ofisi na tunaomba kama wanabunge, hiyo support yenye mmetupea kukuza hii bunge, muendelee kutupea bunge izidi kumea, izidi kumea. Mi I just be honest, kwa watu wenye nimeona wakisimama hapa, hao walioshwa kitambo.
Hawa walioshwa kitambo. Sijui kuna Joakim, wewe mwingine ni Tito ni mgani?
Hajulikani bunge.
Kuna Joakim, Tito, huyu mwingine Mjaluo anaitwa nani?
Aliechi yuko hapo, Aliechi yuko hapo.
Danrai.
Aliechi.
Aliech. Mlioshwa kitambo.
Hawezi.
Ngoja tu, hakuna shida.
Hawezi. Hawezi.
Ni democracy.
Wana bunge oya.
Oya.
Kwa 80% ya zile vitu zenye nimesema hapa, huwezi natimia ama huwezi timia.
Hana kakitu.
Aliech mlioshwa kitambo.
Hana kakitu.
So Aliech ni rafiki yangu, tunapatanaga naye places mingi sana. Na hata after saa hii maybe tutapatana naye. So wanabunge oya.
Oya.
Wanabunge oya.
Oya.
So saa zenye tunapiga siasa za bunge za personal interest, lazima pia tuangalie siasa za interest ya wananchi wa kawaida. Mimi saa zenye nakuja hapa, nakuja kama president wa bunge. Ni sawa pia natembeanga huko nje kama president wa bunge. Most of the things I usually do ni interest yenu kama wananchi wa Kenya. Saa zenye tulikuwa tuna file petition Tanzania, hatukuwa tuna file ikuje benefit Francis Awino. Tulikuwa tuna file ndio iweze kubenefit nini? Juzi nilipigiwa simu kutoka Arusha. Nikaambiwa hiyo petition inafaa isikizwe lini? Inafaa isikizwe hii wiki on Friday. But now the biggest problem we are having, kwenda kujaribu kuchukua nini? Pass. Naambiwa ati sisi wakereketwa tutakikani Tanzania. Sasa sijui kama ni huyu Kasongo wetu ndiye amepiga simu huko, ama ni ukweli hatutakikani, ama ni kesi ndio haitakikani iendelee.
Karo. Karo.
Na orders tulishapewa orders, government ilipe watu wenye walibomolewa manyumba, wale watu wenye walipigwa, wale watu wenye waliuliwa. Sasa hata ni contempt tulikuwa tumefile, tuambie koti kuwa zile orders zenye mlitupea, government ilipe hao wanaume, government ijengee hao watu manyumba, government isimamie bili za mahospitali, hawajafanya. Sasa tujaribu mcompel government iweze kufanya nini? Iweze kufanya hima. So saa hii Tanzania kuko vyenye kuko, so tujue kitu tutafanya. Lakini sisi kama wanabunge na sisi kama vijana wachanga hatuwezi kosa nini? Namna. The only thing we need is to just sit down together, tujaribu kureason, tujaribu kufikiria ndio tuweze kusongesha Kenya mbele pamoja. Wanabunge oya. And that's why niliwaambia last time venye nilikuwa hapa, wale watu wote wanakuja kwa hii bunge, kila mtu anakuwa na ujanja yake kivyake. So mkienda muoshane na huko, msilete wapi? Na make sense ama si make sense?
Haki ya nani?
Si tumetengeneza platform ikawa venye inafaa.
Yes.
So mkienda mpigane na huko nje, vita yetu na Hagai tusilete hapa. Tumalizianie wapi? Ama nimedanganya aliye?
Hiyo ni yenu. Hiyo ni yenu.
Now the biggest problem we are having right now ni watu wanaenda wanapigana huko, wanaileta hapa. Interest zenyu zikicrash huko nje mnazileta wapi?
Bunge.
Number 2, wewe kama ni leader wa bunge ama unataka kuwa leader, tuache kutumia wanabunge ni kama wananga akili. Ati example kama Aliech amekuja akachukua watu 10 hapa, ukawa promise utawapea 100 100, ukawapeleka mkashinda nao mahali the whole day, alafu Aliech anawazimia simu. Hiyo ni hii mama, sio hii. Tuongeeni tu kweli.
Hiyo si poa.
Aliech, hiyo ni mzuri ama sio mzuri?
Poa.
By the way, wanabunge hoya, kuna mtu nishaita mahali nikamwambia nampatia pesa fulani nikakosa kumpea.
Majani imeliwa. Oya.
Na kama yuko akuja hapa saa hii, aseme wewe Frank ulinidanganya wewe. Nimpatie mara 5 hiyo pesa yenye nilimwambililia. Kunaye? Kunaye? Lakini kitu nasema ni ukweli ama ni uongo?
Kweli.
So tukue tu na utu, tukue na umtu. Ukikuja uchukua wanabunge hapo wapeleke mahali, endeni mpige kipindi yenyu, lakini kitu umewaambililia wapati. Because hao wanabunge watakuwa watu wazima, hata watakai kujua pesa yenye imetoka ni ngapi. The only thing wanatakanga ni ile pesa umewaambilili.
Mwambililia.
Pia Hagai, leaders wakikuja hapa, wengine wanakuwa na pesa na wengine hawananga. Msifikirie ati hawa watu wenye wanakujanga hapa wote wako na pesa. Hiyo nayo nataka kuambia tu with a lot of respect na honesty. Wengine wao wanatakanga tu wakuje wajiexpress kama nyinyi. Na pia wao feel kama wanai. So leader akikuja hapa awaambie hana kitu, pia mjaribu kuheshimu hiyo. Lakini pia mwingine akikuja aseme nimeachia Hagai kitu, Hagai make sure kitu imefika kwa wananchi. Sasa nasikia mnaweza expect mgeni.
Hiyo mtaongea na spika wenyu ndio huyu hapa. Akifika tu maintain hiyo nini? Hiyo respect na hiyo bungeness. Kwa sababu bado tuko kwa ile trail ya kufikiria ile mwelekeo yenye bunge itafuata kama wanabunge hoya. Na tunasema 2027 lazima bunge itasimamisha presidential candidate.
Hapo sasa
Mkiamua
Hapo ndio umeongea sasa.
kama presidential candidate wa nchi.
wanabunge hoya, wanabunge hoya, nasema 2027 lazima bunge itasimamisha presidential candidate.
Oya.
Kama mtaamua ni Hagai, tutaenda hiyo njia ya Hagai.
Babaye.
And that's why sitaki muanze kuyumba yumba saa hii. Hawa watu wanaenda wanachukua, mtu akileta pesa chukueni mkuu. Juu bado ile pesa yenye wanaleta ni zenye wanatuibianga kama wananchi. So hakuna favor yenye mtakuwa mmefanyiwa. Nimedanganya kweli? Niwaulizeni. Leader akikuja hapa waachie pesa. Kuna favor anakuwa amewafanyia? Si ni ile pesa yenu tu yenye wanachukua kwa hizo maofisi amewarudishia. So mkichukua mnarusha kwa mfuko, lakini focus yenu mnakaa na tukae tukijua sisi kama wanabunge focus yetu kubwa ni social and economic empowerment. Ni ku make sure malilio ya wananchi wa kawaida imeangaliwa bila kuangalia nyuma. Na tukae tukijua tuko kwa ile jogging ya third liberation of this nation ya social and economic empower. Na nataka kuwarudisha nyuma 1960s, sasa yenye mababu zetu waliona wamechoka na uongozi wa beberu, hawakuangalia Mjaluo, Mkikuyu ama Mluya ama Mkamba, walishikana kama mayouth na wakaamua kitu ambayo watafanya ndio Kenya iweze kupona. Between 1990s na 2010, sasa yenye mababa zetu waliona Kenya inaendelea vibaya, wakaona the only thing inaweza penya Kenya ni kuleta multi-party democracy na kuleta constitution. Hakuna mahali walikaa chini wakasema hii ni struggle ya Wakikuyu. Hakuna mahali walikaa chini wakaona hii struggle ya Wajaluo. Hakuna mahali walikaa chini wakaona hii ni struggle ya certain tribe. Walikaa chini kama vijana wa hizo enzi wakaangalia mahali watatembea na ile njia yenye watafuata ndio Kenya iweze kupona. Sasa hii nashtuka sana nikiangalia wengine wakisema hii Kenya ni kampuni, wengine wanasema hii uongozi ni yetu. Lakini sisi kama vijana, for the third liberation of this nation, lazima sisi wenyewe kama vijana tukae chini, tu reason pamoja, tujue ndio hii Kenya ipone, hii ndio direction yenye tunafaa kufuata na tuifuate bila kuangalia nyuma. Wanabunge oya!
Oya, sasa wasikukujie. Vile unaongea hivyo wasikukujie, tuko na wao.
Wanabunge oya! Tupo ama hatupo?
Tupo.
Tupo ama hatupo? So on Thursday tutajaribu kudeliberate na ile njia sambamba